Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, kupitia hapa Khairo TV, hakika leo siku nyingine tena tumekutana katika video hii fupi ambayo itaelezea mambo ambayo haupaswi kufanya au hakuna ukiwa nchini Iran. Ukiwa nchini Iran, mambo yafuatayo haupaswi kufanya na hakuna nchini Iran. Nitayataja baadhi tu miongoni mwa mengi ambayo yanakatazwa nchini Iran. Kabla ya yote, mpenzi mtazamaji, ni kuombe usisahau kumsalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, pia kufanya istighfari kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema. Mpenzi mtazamaji, ni kuombe pia usisahau kusubscribe channel hii, pia kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zote zinazokuja kupitia hapa Khairo TV. Mpenzi mtazamaji, yafuatayo ni baadhi mambo ambayo hayatakikani nchini Iran. La kwanza ni pombe na aina zote za vileo ikiwemo dawa za kulevya. Kutengeneza au kuingiza au kuuza au pia kunywa. Hii ni makosa makubwa nchini Iran na inaweza kukupelekea adhabu kali. Jambo lingine mpenzi mtazamaji, picha au video zisizokuwa na maadili pamoja vitabu, magazeti na kadhalika. Vitu hivi pia vinakatazwa nchini Iran. Jambo lingine mpenzi mtazamaji, tangu mwaka 1979 baada ya mapinduzi ya Kiislamu, sheria ilikataza vitu vyote vyenye kwenda kinyume na Uislamu. Miongoni mwa hivyo ni disco. Disco marufuku kabisa nchini Iran na music, isipokuwa ile music ambayo kwa madhehebu ya Kishia inatumia. Mpenzi mtazamaji, jambo lingine ni marufuku nchini Iran ni baadhi ya vyuo wanawake hawachanganyiki na wanaume, yaani wanawake wanakaa peke yao na wanaume wanakaa peke yao, na baadhi ya vyuo moja kwa moja ni vya jinsia moja tu, kama wanawake ni wanawake au kama wanaume ni wanaume. Japo baadhi ya vyuo vinajaribu kuweka sheria hiyo, lakini kutokana na programu pamoja na mitaala inawafanya wakae pamoja. Jambo lingine mpenzi mtazamaji ni kamari. Kamari ni marufuku kabisa nchini Iran pamoja na njia zote za kutafuta pesa kwa njia ya haramu. Hapa tunazungumzia pia betting na kadhalika, ni haramu nchini Iran. Jambo lingine mpenzi mtazamaji ni jambo la wanaume kuuza nguo za ndani za wanawake. Nguo za ndani za wanawake nchini Iran zinapaswa kuuza na wanawake wenyewe, hazipaswi kuuzwa na wanaume. Sheria zinasema na ripoti zinasema maduka yote ya nguo za kike za ndani yanapaswa kuuzwa na wanawake, na mamlaka yakikukamata yanapelekea maduka kufungwa. Na kanuni hizi za kuzuia wanaume kuto kuuza nguo za ndani za wanawake inaenda sambamba pia kutotangaza hadharani biashara ya nguo za ndani za wanawake, yani kufanyia matangazo haifai kabisa. Itapelekea kufungiwa biashara yako na adhabu kali kabisa. Na kwa kifupi, hairuhusiwi.
kabisa kuuza nguo za ndani za wanawake. Mpenzi mtazamaji, yako mengi ambayo hayaruhusiwi nchini Irani kutokana na sheria za Uislamu, lakini haya ni machache tu miongoni mwa mengi ambayo nimeona leo nikusogezee kupitia hapa Khairo TV. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapa ndio mwisho wa maelezo haya katika video hii fupi. Mpenzi mtazamaji, ni kuombe usisahau kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia kufanya istighfari kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema. Mpenzi mtazamaji, ni kuombe usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zote zinazokuja kupitia hapa Khairo TV. Na kupitia hapa niseme wabillahi tawfiq wa aqul lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, uhibbukum bila hudud.